Ushindi niko vizuri, ndo kwanza kazi imeanza. Yani jana nilisema kwamba ndo kwanza kazi imeanza, yani kama nimejeruhiwa. Ina maana yani yoyote nitakayekutana naye sasa hivi yani ni kazi kazi. Siangalii rangi.
Kwa majina naitwa Lukelo Willilo, katibu mkuu wa shirikisho la ngumi nchini Tanzania, lakini pia mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa shirikisho la ngumi barani Afrika. Kikubwa penda kuwajuza maendeleo ya michezo ya Jumuiya ya Madola hususan katika upande wa masumbwi, ambapo ikumbuke jana usiku Tanzania iliendelea kuibuka kidedea baada ya bondia Kasim Suleiman Mbundikwe katika uzani wa kilo 67 mpaka 71, yani light middleweight, kuweza kuibuka kidedea kwa kumpiga mpinzani wake Rafios Pafiel kutoka katika visiwa vya Cyprus kwa jumla ya majaji 3-2, yani 3-2 katika bauti namba 100 iliyofanyika katika ukumbi wa NEC katika mji wa Birmingham. Kiujumla yamekuwa ni matokeo mazuri sana kwa upande wa ngumi mwaka huu katika mashindano haya ya Birmingham ya Jumuiya ya Madola, ambapo sasa Kasim Mbundikwe amefanikiwa kuingia hatua ya robo fainali na atacheza siku ya kesho katika bauti namba 162, yani Alhamisi tarehe 4. Atapambana na mpinzani wake anaitwa jina la Marion Faustino AH Tong wa kutoka katika nchi ya visiwa vya Samoa, visiwa vinavyopatikana kule katika bahari ya Pacific. Lakini pia siku ya leo hii Jumatano tarehe 3 mwezi huu wa 8, bondia wetu mwingine Yusuf Lucas Changalawe katika uzani wa light middleweight, light heavyweight, yani kilo 75 mpaka kilo 80, atapanda katika hatua ya robo finali. Ikumbukwe yeye anaenda kupambana na bondia kutoka katika nchi ya visiwa vya St. Lucia kwa jina wa kuita Arthur Langelia. Hii itakuwa ni bout namba 119 ambapo mshindi wa bout hii ataingia moja kwa moja katika hatua ya nusu fainali na pia atakuwa amejihakikishia kuweza kupata medali ya aina yoyote katika mashindano haya ya Jumuiya ya Madola katika uzani wa light heavyweight, yani kilo 75 mpaka kilo 80. Asante.